Wakati sakata la mgomo wa wafanyakazi wa kiwanda cha chai Kibena mkoani Njombe likiwa bado halijakwisha, wakigoma kufanya kazi wakishinikiza kulipwa mshahara wao wa miezi 4 pamoja na kuingizwa fedha yao ya NSSF ya miaka 5, mgomo mwingine umetokea kwa wafanyakazi wa kiwanda cha chai Luponde, huku pia kukiwa na taarifa za mgomo mwingine kama huo katika kiwanda cha Ikanga kilichopo Lupembe, ambapo inaelezwa wafanyakazi wote wamekuwa wakidai madai yanayofanana kwa mwekezaji wa viwanda hivyo vinavyomilikiwa na mwekezaji DL Group. Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amefika katika kiwanda cha chai Luponde na kuzungumza na wafanyakazi juu ya mikakati iliyopo dhidi ya mwekezaji huyo baada ya kulalamikiwa kwa muda mrefu.
Kwa watumishi wako ngapi?
326.
So far.
Kwa NSSF mpaka Aprili ni 1,361,514,494.
1,361,000?
Milioni moja.
Laki tatu.
Amini bilioni moja, milioni mia,
Bilioni.
Shilingi ngapi?
bilioni moja, milioni 361, 514,
Bilioni.
14, 494,
494 nukta 36.
36. Mshahara?
Mishahara tu ni miezi mitatu ambayo
Si ulijua tunakuja mzee? Jiandaa.
Tulikuwa tumeandaa mishahara lakini ni miezi minne.
Jumla approximation shilingi ngapi?
HR hujui?
Kwa mwezi wa pili naweza, kuna mishahara mwezi wa pili nahisi tuko kwenye milioni labda 99. Mwezi wa tatu tulishaanza kulipa, kwa tuna kama milioni 3 zimebaki. Mwezi wa nne ni makadirio hivyo hivyo ya milioni kama 99, na mwezi wa tano na wa sita pia hivyo. Ila mwezi wa sita, Ila mwezi wa sita hatujafunga bado payroll.
Kwa ni zaidi ya miezi 4.
Kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba msaada wako kwa hali na mali. Mshahara wa mwezi wa pili uko na mtu, hatujalipwa. Mshahara wa mwezi wa nne uko na mtu, hatujalipwa. Mshahara wa mwezi huu wa tano nao uko na mtu, wa mwezi wa sita uko na mtu, mishahara minne iko na mtu. Kwa kweli hii hali ni mbaya, tunaomba msaada wako utusaidie kwa hali na mali.
Kwa kweli kwa hili kama sisi tumekosa imani na mwekezaji. Ukifuatia hata hotuba ya jana Mheshimiwa Rais mpendwa alisema tuwalinde wawekezaji. Je, kwa mwekezaji kama huyu tunamlindaje? Sisi tunachokiomba pia serikali ituondolee huyu mwekezaji, ili kama ameshindwa hata sisi wenyewe tutazalisha, kwa kuwa chai yetu tunaipenda. Luponde ilishawahi kushika namba 1 duniani kwa uzalishaji bora wa chai na tuzo tuliipata. Alivyokuja huyu Mkenya, shida toka ameingia ni shida, shida, shida.
Jamani, yani hakuna cha pekee zaidi hapa. Ni mishahara NSSF. Na mimi nafikiri kama nilikuwa ni mpango wako kutudhulumu, ni afadhali tudhulumike mwisho hapa. Yani hapa ndio tudhulumike, afunge kiwanda aondoke. Aondoke. Yani ionekane sasa sisi wafanyakazi wa kiwanda hiki tumedhulumika. Tujue tu tumedhulumika miezi hiyo minne mitano tumedhulumika, afunge aondoke.
Tunaona wenzetu Unilever nao wako kwenye chai hivyo hivyo, lakini wamepata hadi bonus mara mbili mshahara, wako kwenye chai hii hii. Sasa hapo kidogo tunapata shida, tunaomba mtusaidie kwamba ni nini kinachoendelea. Unilever wamepata mara mbili bonus wakijipa heko kwa ajili ya chai hii. Kwa hiyo hatuamini kabisa kwamba ni tatizo la kwamba ni tatizo la chai. Tunajua tu kwamba labda sisi tunapigwa. Mwenzetu akishachuma chai akienda huko hakuna anayejua hata chai inaenda wapi, pesa zile zinaenda wapi. Lakini tumekuwa watumwa.
Ninachoomba serikali, tunaomba mtusaidie tuweze kupata hizi haki zetu. Mimi kama mtoto wa kike nipo hapa, nimetoka kwetu, nimekuja kutafuta maisha. Lakini ninavyokuwa sipati mshahara kwa muda mwafaka, nitapata malazi, nitaenda kudanga huko ili nijikimu, lakini sikuwa hivyo. Naomba mama yetu hapo, mkuu wa wilaya, utusaidie sisi kama wanawake.
Tutapata maradhi. Nimekuja hapa ili nijitafutie kipato, lakini sitapata kipato, nitapata maradhi.
Nimeripoti hapa Njombe 2021. Katika vitu changamoto kubwa katika wilaya ya Njombe ni swala la chai. Viwanda hivi vitano vya huyu DL. Kwa hiyo tatizo sio chai. Tatizo ni DL Group. Hilo ndo tatizo. Na mimi kama mkuu wa wilaya ambaye ninasimamia viwanda vingi katika wilaya yangu ya Njombe. Yuko mwingine tena yuko Lupembe naye ni tatizo ambaye serikali bado tunamshughulikia. Lakini yuko mfano mzuri Unilever anafanya vizuri wilaya hii hii, chai hii hii. Na changamoto inakuja kwamba DL amepewa mashamba mengi. Nikiangalia pale roho inaniuma kama Mtanzania kwamba ana mashamba mengi makubwa, lakini unaona kwamba ndio anaongoza kwa malalamiko. Nenda NSSF tatizo, nenda TRA tatizo. Hivi mkurugenzi mmeweza kuwalipa nyinyi? Halmashauri tatizo, wananchi tatizo. Alafu leo namsikiza mhasibu anasema chai imepungua thamani. Ni chai ya DL tu. Sasa kama imepungua thamani, kwa nini DL asiondoke akaja mtu ambaye ataleta thamani? Sisi kama serikali hatuwezi kukubali. Nataka niwape taarifa. Mheshimiwa Bashe ambaye ni waziri anayesimamia sekta ya kilimo, tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu alituita kikao Dodoma. Akati anafungua ule mkutano alisema tu leo ninajua nina issue na Njombe. Pale tulikuwepo nchi nzima, walimaji wa chai mpaka Tanga, lakini alianza na Njombe akasema huyu DL nimemchoka, waziri mwenyewe. Na akasema anafanya tathmini ili aweze kutoa maamuzi magumu kuhusu huyu mwekezaji. Huyu mwekezaji ameshatufika hapa. Na hili jambo kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka alishaanza kulishughulikia. Sisi kama wilaya hakuna taarifa ambayo tujapeleka huko juu kwa ajili ya huyu DL. Nataka niwaambie wananchi, ninaongea na mkuu wa mkoa aongee na wizara. Ndani ya siku 4 wizara hiyo imekuja hapa kutoa majibu, aidha tunasuka au tunanyoa. DL anaondoka kwa sababu wananchi wanataka jibu hili moja. Kama huyu mtu DL ameshindwa, atuachie viwanda vyetu, kwa sababu anapoleta migomo wafanyakazi wanakuwa wana stress kama mlivyosema, hamlipwi. Na sasa sio swala la miezi 4 tu, limekuwa ni kila mwaka. Lazima tuache shughuli zote tuje tusuluhishe DL. Tukikaa kidogo tunakuja kusuluhisha DL. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwenyewe alisema amewachoka watu kama hao. Na hawa watu wana changamoto nyingi, sio hizo tu ambazo mnazijua. Lakini na nyinyi wananchi mkisema muache kazi kwenye chai, mnaenda wapi? Kwa sababu ukizunguka eneo lote hili limepandwa nini? Chai. Na kama mnavyosema chai ya Tanzania ndio ilikuwa inaongoza duniani. Leo ukiangalia hata data, ukiangalia kuanzia mwaka 2015, 2016 mpaka kufikia data ya mwaka 2020 21, tumeshuka uzalishaji kwa asilimia 12.4, ambayo sio ndogo. Tunaposhuka uzalishaji tunapoteza sana huko kwenye soko la dunia. Hatujui nia ya DL ni nini, lakini namtaka aje mara moja atatua changamoto. Kama hatoweza, wizara itakuja hapa itatoa maamuzi ya mwisho, kwa sababu hili zao la chai ni zao la kimkakati katika nchi yetu.